Kusaidia katika shughuli mbalimbali. Na niseme tu madini haya ndiyo ambayo yanasaidia katika teknolojia mbalimbali za kisasa za kutengeneza vitu vya kielektronikia na hali kadhalika betri za magari. Tungependa nchi yetu iwe inaongeza thamani ya madini hayo hapa hapa nchini badala ya kusafirisha madini hayo na hatimaye yanakwenda kuongezwa thamani katika nchi zingine na nchi yetu kuvuna kidogo. Kwa hiyo Korea inakuja kutusaidia katika teknolojia hizo, ikiwemo pia utafutaji na utafiti wa wapi madini ya namna hiyo yanapatikana nchini na kiasi chake. Kwa wastani nchi yetu imeshafanyiwa utafiti kwa hakika 16% tu ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti ili kujua ni madini gani yanapatikana. Tunataka kushirikiana na Korea kwa mujibu wa makubaliano hayo katika hati hiyo ili kuboresha eneo hili. Jambo la tatu, ukiondoa hizo mkataba na hati mbili, ni tamko. Rais wetu ameshuhudia kusainiwa kwa tamko la pamoja la uanzishaji wa majadiliano ya mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi. Nikitumia Kiingereza walichotumia wamesema Joint Statement on the Launch of Negotiation on Economic Partnership Agreement, yani EPA. Kwa hiyo tunakwenda kuanzisha majadiliano yatakayotufikisha katika ushirikiano wa kiuchumi baina ya nchi zetu mbili. Hayo ndiyo mambo ambayo rais wetu ameshuhudia yakitiwa saini. Kwa kuongeza tu, ni vema waandishi mkafahamu na kuwafahamisha Watanzania kwamba ushirikiano wetu na Korea tangu ulipoanza 2014 na kupata mikopo hiyo niliyoitaja dola milioni 733 ikaja dola bilioni 1, na kabla haijaisha tumeongezewa zingine. Imetusaidia kufanya baadhi ya mambo nitakayoyataja. Mnafahamu kwamba hospitali ya Mloganzila nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam imejengwa, imefaidika na ushirikiano wetu unaotupatia mikopo kutoka Korea. Hivi sasa tunakwenda kufanya uboreshaji mkubwa katika hospitali ya taifa Muhimbili, mradi wa pili huo. Lakini daraja la Tanzanite maarufu pale karibu na Selander Bridge limetokana na ushirikiano wetu na Korea. Tuna daraja la Jakaya Kikwete liko Mto Malagarasi ukiwa unaelekea Kigoma, ni ushirikiano wetu na Korea. Mkoa wa Kigoma ulikuwa hujaunganishwa kwenye gridi ya taifa ya umeme, umeunganishwa kupitia mradi wa Korea. Tuna mradi wa maji safi na maji taka mkoani Iringa, matunda ya ushirikiano wetu. Itakumbukwa pia wakati Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA inaanza utaratibu wake wa kutoa vitambulisho, awamu yake ya kwanza tulisaidiwa pia na Korea. Tuna bandari ya uvuvi tutaijenga Bagamoyo, Korea, katika ushirikiano wetu. Tunakwenda pia kujenga hospitali nyingine Zanzibar itakokuwa na vitanda 600. Tunakwenda kujenga kituo cha kimataifa cha mikutano na maonyesho ya kimataifa Zanzibar. Tunajenga chuo cha Tehama Dodoma, na vyote hivi vimewahi kutolewa taarifa mbalimbali. Nimevikusanya ili muweze kupata kumbukumbu. Na pia tutakuwa na mradi wa umwagiliaji Zanzibar. Hiyo niliyoitaja haraka haraka ni miradi kadhaa, nadhani imefika 12 hivi ambao tunashirikiana na wenzetu wa Korea. Kama nilivyodokeza, mara rais atakaporejea kutoka katika ziara hii, kutakuwa na fursa ya waandishi wa habari kupewa taarifa za ziara nzima pamoja na mambo mengine. Kwa kuwa ziara bado inaendelea, tutasubiri fursa hiyo, pia mtapata maelezo. Lakini kuhusiana na kilichopotoshwa jana, haya ndiyo maelezo ya ufafanuzi, na tunatarajia waliopotosha watarekebisha na kuomba radhi wasomaji wao na wasikilizaji wao kwa kutoa taarifa ambazo hazikuwa kamili au zilipotosha, iwe ni kwa matatizo ya kutafsiri lugha kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, au iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Tunawatarajia watarekebisha na kuomba radhi. Maswali kuhusiana na suala hili tu. Nashukuru, naona hakuna maswali. Asanteni sana na nawatakia mchana mwema.
Na Mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo umetoka kumsikiliza na kumtazama msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi akizungumzia masuala ya mkopo wa dola bilioni 2.5 za Marekani.